بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الفصل الثالث، kitengo cha tatu, aljanaiz, tuelezea janaiz. Ahkam taghsil almayit, hukmu ya kumuosha maiti, hukmu ya kumuosha maiti. Alafu tuelezea kaifia taghsilu, namna ya kumuosha, kaifia takfinu, namna ya kumkafini, sifatu salat alayhi, namna ya kumswalia, kaifia dafnu, namna ya kumzika. Naam, ahkam taghsil maiti, hukumu ambayo zinafungamana na kumosha maiti. Sheikh asema alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan awwalin wal akhirin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamun nabiyyin wa imamul muttaqin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira wa sallama tasliman, amma ba'd. Asema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, asema fahadhihi nubdhatun tata'allaqu bi taghsil al-mayyit wa takfinihi wa dafnihi. Asema sehemu hii inafungamana, tutazungumza kwa ufupisho jambo ambalo linafungamana na kumuosha maiti na kumkafini maiti na kumzika maiti. Wa qabla an nashra'a fi al-maqsudi nuqaddim hadhihi al-faqarat. Asema kabla hatujaanza kuelezea yale makusudio, tutatanguliza hizi fakarat, yani kama utangulizi fulani kuhusu haya mambo. Sasa hii ni kama mukaddima. Awalan, jambo la kwanza, ghaslul mayyit almuslim, kumuosha maiti wa Kiislamu, kumuosha maiti wa Kiislamu, wa takfinuhu, na kumkafini, kumtia sanda, wa dafnuhu, na kumzika, faradhun kifaya, hii ni faradhi ya kutosheleza. Na tuelewe hapa, kumuosha maiti na kumswali na kumuosha maiti na kumkafini maiti na kumzika maiti, hii nini? Ni katika faradhi ya kutosheleza. Bimaana baadhi ya watu wasipofanya wakafanya baadhi ya watu wengine ni jaiz, lakini watu wote wasipofanya watapata madhambi. Naam, fayambaghi liman qama bidhalika, inatakikaniwa kwa yule ambaye mwenye kusimama jambo kama hilo, an yanwiya annahu muaddin lihadhi alfaridha, anuie kwa nafsi yake kuwa anatekeleza jambo hili la faradhi, lianara ajraha, ili apate ujira wake, wa thawabaha, na vile thawabu zake, min Allahi ta'ala. Sasa hili la kwanza, sijui hawa jamaa wanajua hilo jambo, hawa ushaji hawa wajua mambo, takana mtu awe na ikhlas, ni ibada hii. Amma alkafiru fala yajuzu taghsiluhu wala takfinuhu wala dafnuhu ma'a almuslimin. Ama mtu kafiri si halali, haifai kumuosha, haifai kumkafini, haifai kumzika pamoja na Waislamu. Lakini leo masikitiko makubwa, wazee wa mitaa hawa wana mitihani yao. Akifa mtoto pale Mkristo mdogo mdogo na shabalehe, wanamleta katika maziara, huyo hana matatizo yote, alafu achukua. Hii ni makosa. Hawa za mitaa lazima tuwaelimishe, maana naona na mitihani sana wengi. Nishaletwa kesi hizo, maziara ya Waislamu wanaletwa sio kwa Waislamu, wanazikwa. Ankufa na miaka 15, miaka 10, bado mdogo huyo. Thania, ya pili, na hapa nataka tuelewe ya kwanza, hata kama mathalan la qadar Allah mtu babake si Muislamu kafiri, hufai kumosha, utamfanya Kiislamu, wale utamfanya vile wanavyotaka wao, lakini uweze tukasema babangu acha nimuoshe ni mkafiri, makosa. Ali bin Abi Talib hakufanya jambo kama hilo kwa Abu Talib. Abu Talib alishirikiana nani?
Na wale watoto wake Talib na Aqil kabla hawajaslimu. Naam. Thaniyan, alghasilu mu'taman ala almayit, huyu mwenye kuosha ni mwenye atakana awe mtu mwaminifu, asiwe mtu msabasi. Unajua msabasi au mbea. Huo ukiwa ushaambiwa enda osha mtu, kuwa na uaminifu, kwa sababu utaona mambo mengine ya aibu unaja kuambia watu. Fayajibu alayhi an yaf'ala ma yalzamu fi taghsilihi wa ghairihi, ni wajibu kwake yeye afanye yale mambo ambayo yenye kulazimu katika kumuosha na yasiyokuwa hayo. Sasa yale mu'taman kwa njia ya kwanza hii, amuoshe kisawasawa, maana ameaminiwa, asifanye khiana. Athalith, ya tatu, alghasilu, huyu muoshaji mu'taman ala almayit, pia vile vile amewekwa kama mwaminifu kwa yule maiti. Fayajibu alayhi an yastura ma raahu fihi min makruhin, anatakikaniwa kwake yeye, ni lazima kwake astiri yale ambayo atakayoyaona katika mambo ya makruh. Tayaona katika nini? Mambo ya makruh. Yule zamani ilikuwa hatujajua da'wa salafia zamani, zamani si hizo. Wakati tulikuwa tukimsikiza huyu Abdul Hamid Kishki, huyu Masri alifariki, watu kwa tukimsikiza kwa sababu lugha, ni mtu wa lugha sana. Sasa nakumbuka alikuwa akielezea kisa cha Imam Malik, ana mambo mengi ya uongo, yani Allah tusamehe sisi na yeye, mengi ya uongo. Sasa alshahid, Imam Malik kwa nini ilikuwa hakutolei fatwa ikiwa Imam Malik pale? Lazima Imam Malik ndio atashikilia mambo yale yote. Sasa kwa nini alisema aliitwa Imamu Dar Hijra? Kwa nini aliitwa hivyo? Asema siku moja kulikufa mwanamke. Sasa alipokufa mwanamke, ikabidi wakaingia wale waoshaji. Mwanamke osha na wanawake wenzake, labda awe ni tamyiz duna tamyiz, ikiwa ni mtoto mdogo hapo wote waweza kumosha, lakini ikiwa shabaleghe pale wanaoshana wanawake na wanaume na wanaume, isipokuwa ikiwa ni mume na mke, hawa wanaoshana kama kawaida. Sasa alhasili, yule mwoshaji mwanamke alipoingiza mkono wake katika farji ya yule mwanamke mwenzake, akasema hii tupu imezini sana. Ndani ile sio. Sasa aliposema yale maneno, mkono wake ukashika ile tupu, yule mwoshaji ikashika ikaganda hivi kama gundi hivi tuseme. Ilipoganda, hawa familia yule aliyokufa yule wakasema, vipi, mbona unchelewa? Akasema kuweni na subra. Kumbe yeye jaribu kujitoa, lakini mkono unshika pale pale. Ndani ile kabisa. Yakielezea hicho na fasaha anavyozungumza. Wakaja mashekhe tofauti tofauti, akafinikwa nguo, ulipoingia ndani wakaona ile picha halisi. Sasa watu wakasema tufanye nini sasa? Kila shekhe anapokuja anatoa fatwa zake hazieleweki. Akaitwa Imam Malik. Yule yajaribu kutoa hivi, lakini amfiniko ile maiti, wapi haitoki. Alivyoitwa Imam Malik rahimahullah taala, asema kabla hajaingia, alipoelezwa kile tukio kuwa imeshika pale, akauliza huyu mwanamke alizungumza nini kuhusu maiti? Akasema nilifanyia kadhfu, yani mmemtuhumu kuwa mezini. Akasema mpigeni 80 ya jalda. Hapo hapo ati zikaanza kupigwa, kwanza ya pili, pofikia 80 hati mkono ukatoka. Ilikuwa ielezea ati sifa za Imam Malik na uchamungu wake, lakini hii si kweli. Hapa kakosea huyu Kishki. Sasa huyu Kishki huyu au kwetu huyu ataiga, maana huyu ni copy paste tu kama alivyosema yeye mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa nikimuiga huyu bwana, sema kuntu uqallid, nilikuwa nikimuiga mpaka nikaitwa Kishki kwa sababu yake nilinunua CD nyingi na kaseti nyingi zake. Arabi ya nne, alghasil, huyu mwoshaji, mu'taman ala almayit, vile vile ameaminiwa kwa maiti. Fala yanbaghi, haitakaniwi an yumakina ahadan min alhudhuri indahu, haitakaniwi yani kama kumuingiza yeyote katika wale wanahudhuria pale, illa man yahtaju ilayhi limusaadatihi, Isipokuwa yule ambaye anahitaji katika msaada. Fi taklibi almayit, katika kumgeuza yule maiti, wasabi almai wa nahwihi, na kumimina maji na vinginevyo. Bimaana huyu mwoshaji wakiwa wako kama pale, wanatakana wawe watu wachache, na kila yuko pale kuna mtu na kazi yake. Nadhani eleka, sio tu wamekuja wameletwa watu wengine tu wamekuja tu, la, usifanye jambo kama hili, kwa sababu pale ni masala ya amana na wote wataona mambo mengi pale. Mtu mathalan yuweza kaona hata hii kuna kitu cha kawaida hicho tukizungumza, lakini si sawa. Yule tulipomuosha tulimkamua alitoa mavi mengi, utasikia juzi nilisikia katika mazishi na jamaa, mcheni Allah bana, hii ni aibu bana, inaja gani muizungumze? Naam. Khamisa, ya tano, alghasil, mwoshaji, mu'taman ala almayit, vile vile huyu ameaminiwa kwa mayit. Fayambaghi an yastamila rifq bihi walihtiram, anatakikaniwa huyu mwoshaji atumie upole na kumheshimu yule aliyokufa pale. Wa alla yakuna anifa au haqidan alayhi, wala asiwe ni mtu mkali au akawa ni mtu kama ana chuki na yule yuko pale. Na hii sana sana utaiona wale ambao wasiokuwa na ilmu wakati wa kumkamua yule maiti. Alafu si kila maiti yakamuliwa, si kila maiti yakamuliwa. Kuna maiti wengine wakamuliwi. Mathalan, mtu anajulikana wazi kwa alikuwa mgonjwa labda miezi kadhaa au wiki, labda pia miaka alikuwa mgonjwa, kula kwake yeye yuala kwa tabu, maji maji vitu shona. Sasa huyu hana kichwa kikubwa, ni file kidogo tu hivi. So tunampata mtu kama yule jamaa anamketisha kama vile acute angle. Nadhani mnaelewa sio? Si mtu sanlala hivi. Sasa kuna watu wengine wanamketisha kama hivi. Makosa hii. Leo mathalan leo nilala alafu mtu aje kuinue ufanye utasikia raha. Siwezi kutapika. Sasa hili ni jambo ambalo aliruhusiwi. Sasa atakana awe na utulivu. Asema inda khal'i thiyabihi wa taksilihi wa ghairi dhalik, wakati wa kumvua nini nguo zake na kumuosha. Kule Saudia kuna sehemu msikiti mingine sitautaja, nikitaja Saudia jamaa kasirika. Wewe kila kitu Saudia tu, Saudia tu, kuna nini? Achana na hao mambo bwana. Saudia Saudia, na mimi nitataja. Mamlaka na nchi nyingi zile za Kiarabu kule za Waislamu, wao huko tutasema ni israfu, lakini si israfu. Kwa mfano mtu ikiwa ankufa kule, ankufa mvaa kanzu, nadhani eleka, labda ankufa kifo cha ajali ama kifo cha kawaida, yani maana tu analala tu kama hivi, basi wakati wa kumvua ile nini, wanafanya nini? Wanachukua makasi wanakata tu, unaona inakatwa kwa paa, unaona rais. Lakini sitofanya hivyo. Mtu avue kama jinsi lavuliwa na huku. Sasa ni kwa sababu nini hii yote wanaifanya kwa sababu nini? Kuto Mungu, yani kuto msumbua yule, yani vile vinaona ihtiram. Sasa ndio vile mtu likati ile jinsi kwa na nini, sitatengenezwa vibinda kwa watoto pia. Pia wapo. Na tumezungumza tukasema kuwa maiti akivunjwa kiungo chake akiwa amekufa ni kama kwamba umemvunja akiwa yuko hai. Zimebaki nukta mbili. Sadisa ni ya sita, la yaghsilu rajulu almar'a. Bwana, mwanamume hawezi kumwosha mwanamke hata kama ni dadako. Haya masala, hata kama nini ni dadako, ikiwa amebaleghe. Lakini ikiwa mtoto mdogo mathalan hajabaleghe unaweza kumuosha. Lakini ikiwa amebaleghe ni dadako, humuoshi. Mume hawezi kumwosha mke wala mke kumwosha mume. Asema illa antakuna zawjatu, isipokuwa awe ni mke wake. Sasa watu walioana waruhusiana kuoshana. Ndani imeeleka sio? Kwa sababu ukiangalia Abu Bakar Siddiq alioshwa na nani? Na mke wake Fatima bint Umais radhiallahu ta'ala anha. Ali bin Abi Talib alimosha mke wake nani? Fatima. Watu walioana waruhusiana kuoshana. Lakini ikiwa mtu mathalan mamako amefariki, shangazi yako, halati yako, huwezi kwenda kumosha, ataoshwa na wanawake.
Na huyu mzee naye ikiwa mfariki aweza kuoshwa na mke wake, ikiwa mke wake haoshi aweza kuoshwa na wanaume. Ndio hapa sema wala almar'a arrajul, wala vile vile mwanamke kwa wanaume, illa an yakuna zawjuha, isipokuwa ni mume wake. Illa man huwa duna 7 sinin, isipokuwa wale kwa miaka chini ya 6, miaka chini ya 7, hao ndio tamyizi wale pale. Fayaghsiluhu ar-rajul wal mar'a sawa'an kana dhakaran au untha. Nadhani imeeleweka. Tuko pamoja? Tumeelewa? Wacha nirudie tena. Shamaliza hapa. Ikiwa amekufa mwanamume na huyu mwanamume tuseme hajaoa, labda amebaleghe, kubaleghe seme ashafika miaka 15. Sasa huyu akifa ataoshwa na wanaume wenzake, wale madada hawezi kumwosha. Na vile vile pia mwanamke ikiwa amebaleghe na hajaolewa, huyu naye ataoshwa na wanawake wenzake. Ama mtoto mdogo ambaye hajabaleghe, ima ni wa kivulana au wa kisichana, aweza kuoshwa na wanaume na aweza kuoshwa na wanawake. Na watu walioana wanaruhusiana kuoshana. Yani ikiwa ametangulia mke, mume aweza kumosha mke wake, na ikiwa ametangulia mume, mke aweza kumosha mke wake. Yani mume akaosha mke wake na mke akaosha mume wake, kila mmoja katika wale wametangulia. Sabia ya mwisho ya sita ya saba, yustahabu lilghasili, imependekezwa kwa huyu mwenye kuosha maiti, idha faragha, atakapomaliza, an yaktasila, akoge, aoge, kama yaktasilu liljanaba, kama vile anavooga janaba. Imependekezwa, si lazima. Ifanye nini? Imependekezwa. Fa in lam yaktasil fala haraja alayhi, ikiwa hakuoga hapana ubaya, hapati madhambi. Lakini akioga ni thawabu nyingi sana, anakuwa anafanya sunna. Sasa tuwauliza hawa waoshaji wajua haya mambo? Hawa waoshaji wajua? Na waoshaji siku hizo na wachukua pesa, achukua pesa labda apewa sio kama sio 500 sio kama ngapi, 2000. Alafu baadaye pia yofanya utapeli, zile leso yoziba. Wana wenye kuoshaji wingi sana ndio uko na watu siku hizi, sengine kuosha, sengine watu wanapeleka leteni lete waizi, sijua leteni shuka lingine, kisha lete maji lingine, azihesabu wafanya hivyo, leteni asitetee maji. Alafu baadaye wana itikadi wasema bana, nguo zilioshwa maiti bana za mwoshaji. Mshaji wachukua, ama sengine kasa nazipeleka msikitini, azipeleke msikitini. Nguo zile si za kawaida tu, mtu zikafuliwa na mtu akavaa, Kwa wanawake zile leso, wale zile matatizo gani? Muogopa? Watu waogopa. Maiti tu akifa tu pale tu ana kitanda chake kishawekwa, kitanda cha mwakisu kishawekwa pale. Kile kitanda cha mwakisu hata kikawa vipi mtu hawezi kukilia na kulilalia. Nitaenda na mimi. Watu wanatasha mjuzi tulikuwa tukikumbuka kaburi ya mtoto wa ndugu yangu ile. Allah yarhamu. Sasa jamaa mmaliza kuchimba ile na nini? Sasa ule mwandani ya mmoja aitwa Ali Masudi, akasema wacha nijiingize hapa ndani. Mzee mmoja aitwa Mzee Mamadi Gari kutoka wao, akasema mwanangu usijaribu hilo, mji haujaribiwi. Wasikia, mji haujaribiwi. Yule mwandani yule haujaribiwi, ukiujaribu tutaenda wewe. Huwezi. Hizi tashaumu hizi, Allahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.